Kwanza, asante kwa kuchukua time yenu, kuchukua resources zenu, kuchukua mali zenu na kwa kujinyima na kuhakikisha at least mnakuja kukuwa pamoja na sisi. Hilo ni jambo lazima nishukuru. Tunaelewa maisha imeenda vingine, lakini kidogo kidogo tuweze kusaidiana. Ile mmefanya nyinyi wenyewe mnaweza chukulia ni kidogo, lakini hamjui uzito wake. Uzito wake ni kubwa ambao unaenda kubadilisha na una touch maisha ya watu. Sisi hapa GASP MMH huwa tunashughulika na maisha ya wenzetu ambao wanaishi na albinism. Tuko na watoto wadogo ambao at least kwa bahati mbaya walipata ujauzito, wanalea watoto, tunawapeleka shule, tunaishi nao. Tuko na vijana wetu ambao tunajitoa kwa barabara, the street boys, wote wako hapa. Na pia tuko na wazee wakongwe ambao at least mnaona miaka zimesonga. Hizo ndio kategori zenye sisi huwa tunaamuka, tukilala, tukiamuka, tunafikiria watu yetu wataishi namna gani.
We are fans of Chelsea that we've come together to do this charity. We are a team of around a group of members of around 100 people, members. Tumeregister kikundi na it's purely for Chelsea fans. Huh? So what we normally do as fans of Chelsea, we do have some series of activities. Tunakuja pamoja, tuko na charity event, tuko na We Clean Town, tuko na prayer days, and also we have the end year celebration. So today we are here at KASIP in junction with our charity activity. We've come here, we bring some items to this institution for the elderly people, teenager mothers, street children, and people with albinism. And this donation is purely from Chelsea funds. They have contributed from their humanity. They have put together the small resources they have to bring here to buy some items that we are presenting to the institution today. Next time pia tutakuja, hatutaenda kabisa, tutarudi tena.
Wale wageni wenye wanatoka Bungoma, mimi napika asante kwa kazi yao waliotufanyia. Naona maneno ya siku ya leo ilikuwa siku ya Christmas ya Yesu Kristo. Vijana wanafurahisha na watoto vile vile na wazee na kila kitu yoyote. Na chakula mmepata ile kidogo ile mmepata, sisi nasema ni asante.
Mimi ni chairman ya kaunti ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Mimi kwanza nataka kushukuru wana Chelsea wote katika jimbo la Bungoma na Kakamega kusimama na watu wagongwe na wa albinism katika jimbo la Bungoma. Namba 2, pia nataka kushukuru kiongozi ambaye anaitwa Ongulo director kusimama na watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi na pia vile vile na wazee na watoto ambao wako mtaani.
Asante sana, ningependa kushukuru wale wanachenzi wote ambao wameweza kuungana pamoja nasi siku ya leo. Wameweza kupika chakula, wameweza kutupatia vitu, mavazi, wameweza kutupea viatu. Tunawashukuru sana.